Najua unamfahamu vizuri Esther Amos Bulaya ambaye ni moja kati ya wale wabunge 19 ambao Chadema iliweza kuwakataa kuhusiana na utaratibu ambao ulifanyika kuweza kuingia pale bungeni na bunge likaweza kuwapitisha kuwa wabunge wa viti maalum. Kwa hiyo Chadema baada ya kuweza kuwakataa wakawa wanahitaji kuweza kuona spika atachukua uamuzi gani wa kuweza kuwafukuza bungeni wasiendelee kuwa wabunge kwa sababu wao hawajulikani wamefika bungeni kwa kupitia chama kipi ambacho kimekuwa kikiwaruhusu wao kuweza kufika bungeni, ikiwa hawa walikuwa ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakiwa 19 wakiongozwa na Halima Mdee. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa X, Esther Amos Bulaya yeye ameandika kitu ambacho ukisikia hapa mtazamaji wa Baharia TV utashangaa labda ni dongo kwa nani, maana Halima Mdee amekuwa akiendelea pia kumchafua Lissu kuhusiana na kile ambacho amekuwa akikizungumza kuhusu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa sababu amekuwa akiona anaendelea pia kukichafua kwamba chama kina nuka rushwa. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X, yeye ameandika haya yafuatayo ambayo nakujuza. Amesema kuna mtu bwana kichaa kinapanda ila mwakani kitapanda zaidi. Halafu akiingia Dodoma ndo kabisa kinacharuka, sijui ndo kinanusa harufu ya nyumbani kwake Milembe da, akaweka na emoji za kucheka hapo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza ni nani huyo ambaye anaonekana akifika maeneo ya Dodoma basi kichaa chake kinapanda kweli kweli. Sasa kuna watu ambao wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Mtu wa kwanza anasema mtu na mume wake naona mmeanza kuchanganyikiwa baada ya kutaja rushwa, au nyie ndio mnaosambaza rushwa Chadema nini? Mnataka kuharibu chama au sio? Wengine anasema kichaa ni nani ambaye mnashinda kuheshimiana kupitia chama chenu, mmefanya kazi ya kuweza kukichafua zaidi na zaidi. Mwingine anasema mmeonekana ni watu ambaye hamfai kwa sababu mmekuwa ni watu ambaye mnapenda pesa kuliko chama chenu. Mmekuwa mkiongea zaidi wakati mifukoni mwenu mmekuwa mkisababisha pesa ziweze kuingia. Mwingine anasema kuna umri ukifika stress zinatakiwa ziwe kuhusu pesa, kazi na familia tu, sio kwa ajili ya nani kaongea na wewe. Mwingine akasema kwamba Jangwani kumefungwa maji, lakini Chadema wanachokifanya ni kuendelea pia kuongea kuhusiana na haya mambo ambayo hata mtu akikaa kitafakari basi kwa umakini wake basi kitakuwa ni mambo ya kushangaza, kwa sababu wameonekana ni wao kwa wao wakiwa wanaendelea kugombana, kurushiana maneno yasiyofaa. Sijui ni kwa nini mmekuwa mkiendelea kuyafanya hayo mambo. Kwa hiyo huyu ni Esther Amos Bulaya mara baada ya kuweza kuzungumza hayo ambayo ameonekana akiendelea kutapakaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii, huku watu wengi wakishindwa kuelewa ni nani ambaye amekuwa akilengwa hapa, lakini walio wengi wanaashumu kwamba ni Lissu amekuwa akizungumziwa kuhusiana na hicho ambacho kimekuwa kikiendelea kuhusiana na muungano, lakini pia kuhusiana na Chadema kunuka rushwa na mambo mengine mengi ambayo yanamhusu Tundu Antipas Lissu akiendelea kupigilia misumari kwenye hayo mambo ambayo ni makubwa kwa kweli. Mimi naitwa Ezekia Mtewero kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.